Kanisa lako, very interesting story kuhusu kanisa.
Yeah.
Kwanza kwa nini? Kwa sababu moja ya story ambayo nimesikia ni kuhusu kanisa lako kuwa katikati ya Danguro.
Danguro. Yeah.
Kwa nini? Maono na vision ilikuwa ni nini?
Kitu cha kushangaza kwanza mimi na sasa kuna story mimi nitaifanya, lakini kwanza mimi nawapenda makahaba. Unaelewa, I love prostitutes. Hiyo kitu cha kwanza. Yaani ninawapenda wale watu. Yaani na mzigo nao. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa kipande cha ulimwengu ambacho mimi nakipenda ni kipande cha makahaba. Okay? Yaani I just love them. Na naamini kwamba wanachokosa ni upendo wa Mungu. Wakiupata upendo wa Mungu wanaacha ukahaba. That's what I believe. So ukiacha kanisa, nimekuwa na mission hizo toka mwaka 2017. Nakaa nao, nazungumza, na washauri, na waombea hata kabla sijawa mchungaji. So nikawa na ndoto zangu kwamba siku moja nitakuwa na huduma maalum ambayo inawafikia makahaba. Unaelewa, watu ambao wanajiuza. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi Mungu ametuita, kanisa letu linaitwa Central Light Assembly. Mungu ametuita kuweka kanisa katikati ya mji wa Morogoro, kwa sababu katikati ya mji wa Morogoro hamna kanisa. Yaani ukikaa katikati ya mji wa Morogoro ukatembea kilomita 1, ukachora radius ya kilomita 1, alafu ukazunguka hivi, ndani ya hiyo eneo kuna misikiti 7, hamna kanisa hata moja. So Mungu alisema na baba yangu wa kiroho Dr. Barnabas Weston Ntakambare, ambaye ni askofu mkuu wa TAG. Najua bado utaniuliza kwa nini sasa nitoka TAG. Tutaongea kuhusu hiyo pia. Kwamba inamuuma yeye kwa pale katikati ya mji hamna kanisa. So akapanda kanisa, baadaye haikwenda vizuri. Mimi sasa nikajiambia kwamba sasa nimefanya naye kazi, hiyo nilikwambia nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa chini yake kama mtendakazi pale. Kwa nilikuwa namsikia anasema, mimi nikaichukua nikasema mimi nitapanda kanisa katikati ya mji. So kabla sienda Bible school nikamwambia nataka nipande kanisa pale, akasema nenda Bible school kwanza. That was 2018. Nikaenda Bible school 2019 nikamaliza, nikaanza kanisa. Kwa nikaanzia kwenye hoteli. Lakini sasa ukiwa kwenye hoteli tukajiuliza kwamba hatuwezi kupanga miaka yote, lazima tununue eneo katikati ya mji alafu tujenge kanisa kubwa la maono yetu kama watu 15 hivi. Kwa hiyo tukaona ni wapi hapa katikati ya mji tunaweza tukapata eneo la kutosha hilo kanisa. Sasa katikati ya mji maeneo mengi yanamilikiwa na serikali na banks na masoko, lakini pale kuna eneo tuliliona ambayo inamilikiwa na watu binafsi ambao inaweza katupa hiyo space.